Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na darsa nambari 22, Al-asadu wathalabu. Al-asadu simba, wathalabu na mbweha. Nasema kana asadun, alikuwa simba, yaishu, anaishi, fi makanin, katika sehemu ambayo yakthuru fihi shajar, inakuwa mingi ndani yake miti, yani katika hiyo sehemu yakthuru fihi shajar, inakithiri ndani yake miti. Wakana, na alikuwa mutanaiman, ni mwenye kuneemeka, muhtaraman, mwenye kuheshimiwa. Tahabuhu, wanamuogopa yeye, kullu lwuhush, wanyama wote, fil ahrash, katika vichaka. Lishiddati basihi, kwa ukali wa nguvu zake. Walamma shakha, na pindi alipozeeka, dhaufa, amedhaufika. Walam yaud yaqwa, na wala hajarudi kuwa na nguvu, ala stiyadi qutihi, juu ya kuwinda chakula chake, kama kana ayama quwwatihi, kama vile alivyokuwa masiku ya nguvu zake. Hatta ashrafa ala almaut, mpaka akakaribia kufa. Faamada ila alhila, akapanga mbinu. Faamada ila alhila, akapanga mbinu, litahsili ghidhaihi, kwa ajili ya kujipatia chakula chake. Madamat alquwwatu, muda wa kuwa nguvu, kad zalat anhu, zimeondoka kwake. Fatamaradha, akajifanya kuumwa. Tamaradha hiyo katika wazni wa tafaala, maana tamaradha amejifanya kuumwa, aumwi bali tamaradha amejifanya kuumwa. Kwa hiyo fatamaradha, amejifanya kuumwa. Waatazala fi gharin, na akajibanza akajitenga katika pango. Waatazala fi gharin, na akajitenga katika pango. Hata mpaka idha atat alwuhushu, pindi wanapokuja wanyama wengine, liziaratihi, kwa ajili ya kumtembelea yeye, katalaha, anawaua hao wanyama, ghadran, kwa udanganyifu. Waftarasaha, na anashambulia, dakhil alghar, ndani ya lile pango, wa akalaha, na anamla. Wadhata yaumin, na siku moja, ata thaalabun, amekuja mbweha, wa waqafa bibabi alghar, na amesimama katika mlango wa lile pango, mutaraddidan, aliyekuwa ni mwenye kusitasita, baina dukhuli wal insiraf, baina ya kuingia na kuondoka. Hatta raahu al-asad, mpaka akamuona yeye simba. Waqala, na amemwambia, ahlan bika ya Abal Husain, karibu wewe Abul Husain. Abul Husain ni jina la mbweha, jina lingine naitwa hivyo Abul Husain. Abul Husain bimaana athalab, mbweha. Kwa ahlan bika, karibu ya Abal Husaini, ewe mbweha, ewe baba wa Husaini, kama na tafsiri hivyo, lakini hapa nakusudia mbweha, jina lake lingine anaitwa hivyo Abul Husain. Kwa ahlan bika, karibu ya Abal Husain, ewe mbweha. Ma baluk, ni lipi lengo lako? La tadkhulu, au uingii, hatta natanisa bika, ili tuliwadhike kwako wewe, fi hali alwahdati walmarad, katika hali ya upweke na maradhi. Walau kuntu sahihan, na lau ningekuwa nipo sahihi mzima, saliman, nipo salama. Walau kuntu sahihan, na lau ningekuwa nipo mzima, saliman, nipo salama, la kharajtu, ningetoka, la kharajtu ana, ningetoka mimi, limulaqatik, kwa ajili ya kukutana na wewe. Lima laki indi, kwa vile ambavyo ulivyo wewe kwangu. Lima laki indi, kwa yale ambayo ulionayo wewe kwangu, min alqimati, katika thamani, wal i'tibar, na mazingatio, yani kwa vile ambavyo ninavyokuthamini na ninavyokuzingatia, lau ningekuwa mzima ningetoka mimi. Kwa lima laki indi, kwa yale ambayo ulionayo wewe kwangu, min alqimati, katika thamani, wal i'tibar, na mazingatio. Faqala Thalab, mbweha akasema, ambao ni Abul Husain, ataitu liauda sayyid alwuhush, nimekuja ili kumtembelea bwana wa wanyama. Waqad kuntu, na nilikuwa, awaltu ala dukhul, nimekusudia ya kuingia, waljulus maahu, na kukaa pamoja na yeye, liusalliahu, ili nimriwaze, wa ukhaffifa anhu alalam, na nimpunguzie kwake yeye au nipunguze kwake yeye maumivu au nimpunguzie yeye maumivu. Ghaira anni, isipokuwa hakika ya mimi, ara, ninaona, athara aqdamin kathira, athari ya nyayo nyingi, dakhalat walam takhruj, zimeingia na wala zijatoka.
Walidhalika, kwa sababu hiyo, aktafi, ninatosheka, bisuali sayyidi an halihi, kwa kumuuliza bwana wangu kuhusiana na hali yake, natosha tu, haina haja ya kuingia. Rajiyan min Allahi lahu salama, hali ya kutarajia kutoka kwa Allah kwake yeye usalama, amani kabisa. Thumma nsarafa, kisha ameondoka, mu'tabiran, hali ya kuwa ni mwenye kuzingatia, bima qad hasala lighairihi, yale yaliyopatikanika kwa mwenzie. Thumma nsarafa, kisha ameondoka, mu'tabiran, hali ya kuwa ni mwenye kuzingatia, bima qad hasala, yale ambayo yaliyopatikanika, lighairihi, kwa mwenzie. Kwa najua moja kwa moja wenzangu hapo wameingia hawajatoka, bimaana washamalizwa ndani huko, kwa mimi haina haja ya kuingia. Na darsa nambari 23, ashayu, chai. Yusna'u min ashai, hutengenezwa kutokana na chai, sharabun mun'ishun, kinywaji chenye kuchangamsha. Biwad'i alma, kwa kuweka maji, almughla, yaliyochemshwa. Biwad'i alma almughla, kwa kuweka maji yaliyochemshwa, ala awraqihi, juu ya majani yake. Wa aslu mawtinihi, na asili ya makazi yake, biladu Sin, ni miji ya China. Wa huwa al'an, nayo hiyo sasa hivi, wa huwa al'an, nayo sasa hivi hiyo chai, yambutu, inaota, fil Yaban, Japani. Wa fi jihati min biladi al-Hindi, na katika pande mbalimbali za miji ya India, ka Asan wa Sayalan, kama vile mji huu wa Asan na Sayalan. Waqad kana, na kwa hakika ilikuwa, fi badi amrihi, mwanzoni mwa jambo lake, barriyan, yani nchi kavu bana, ilikuwa inaota nchi kavu pembezoni tu. Yambutu fil ahrash, inaota vichakani, ashjaran aliya, miti mirefu. Ama al'an, ama sasa hivi, waqad urifat faidatuhu, kwa hakika imejulikanika faida yake. Wa'tana annasu biziraatihi, na wameshughulika watu biziraatihi, kwa kuilima. Fahum, basi wao, yaghrisunahu, wanaipanda, fi basatina khasa, katika bustani maalum. Fahum, basi wao, yaghrisunahu, wanaipanda, fi basatina khasa, katika bustani maalum. Wala yatrukuna ashjarahu tatul, na wala hawaiachi miti yake irefuke. Bal yuqallimunaha, bali wanaipunguza. Wa hiya saghira, na hali hiyo ni midogo. Naona neno hili kadhalika limekuja katika hadithi ile ya Mtume sallam akiwa anazungumzia sunanul fitra, amesema taqlimul adhafir, kupunguza kucha. Kwa bal yuqallimuna inatokana na neno qallama, maana amepunguza, kusema qallama al adhafir, kwamba amepunguza kucha. Kwa hiyo bal yuqallimunaha, bali wanaipunguza, wa hiya saghira, na hali ya kuwa hiyo ni midogo. Kaima takthura awraquha, ili isikithiri majani yake, au ili yasikithiri majani yake. Kaima takthura awraquha, ili yasikithiri majani yake. Walinabati shai zaharun, na ina mche wa chai wa abyadhu, leupe, jamilul mandhar, yenye mandhari mazuri, tayyibur raiha, lenye harufu nzuri. Wa fi wasatihi, na katikati yake, khuyutun sufur, kuna mistari ya njano njano. Ama al-awraq, ama yale majani, fasaghiratun mudarrasa, ni madogo, mudarrasa yenye meno meno, mudarrasatun yenye meno meno. Wala yanqati'u nabtuha, na wala haukatiki mche wake, tula sana, mwaka mzima, mwaka wote, tula sana, mwaka wote. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, yu'tabaru shai, inazingatiwa chai, minan nabati, ni katika mimea, daimi alkhudra, yenye kudumu ujani, yani ujani wake ni wenye kudumu. Wala tujna al-awraqu min ash-shajara, na wala yavunwi majani yale kutoka katika mti, illa isipokuwa idha balaghat ash-shajara al-hawl athalith min al-umri, illa isipokuwa idha balaghat ash-shajara, pindi unapofikia ule mti, al-hawl athalith, mwaka wa tatu, min al-umri, katika umri. Watujna thalatha marratin fi sana, na uvunwa mara tatu kwa mwaka. Hina takunu al-awraq tariya, pindi yanapokuwa yale majani tariya, ni laini. Hina takunu al-awraq tariya, pindi yanapokuwa yale majani ni laini. Wa min aljannati al-ula, na kutokana na yale mavuno hayo, kutokana na yale mavuno ya kwanza, yu'khadhu ahsanu shai, uchukuliwa chai nzuri zaidi. Yu'khadhu ahsanu shai launan, uchukuliwa chai nzuri zaidi kilangi, wa raihatan, na kiharufu, wa ta'man, na kiradha. Ama awraqu aljannataini, ama yale majani ya mavuno ya pili, athaniyati wathalitha, ya pili na ya tatu. Ama awraqu aljannataini, ama majani ya mavuno mawili, athania wathalitha, ya pili na ya tatu, Faqalilatul khulasa, ni yenye uzuri mchache, yani uzuri wake ni mchache. Faqalilatul khulasa, ni yenye uzuri mchache. Kathiratul almarara, ni yenye uchungu mwingi. Wa ba'da janyi alawraq, na baada ya kuvunwa yale majani, tujaffafu fi shamsi, ukaushwa katika jua. Thumma kisha ala naru, katika moto, juu ya moto. Fataltafu, yanajikunja. Fataltafu, yanajikunja. Thumma kisha tudau fi sanadiqa kabiratin, huwekwa katika masanduku makubwa. Watusaddaru, na hutolewa litijara, kwa ajili ya biashara. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.